Mimi naitwa Sheikh Haruna Abdallah Kichwabuta, ni shekhe wa mkoa wa Kagera. Nimefika hapa kwa ajili ya kuungana na Wanakagera na Watanzania wote juu ya kifo cha kijana wetu. Tulikuwa tunamuita kijana wa fursa. Tulimuita kijana wa fursa kwa sababu alikuwa akiwaambia vijana kwamba kila mmoja mahala alipo kuna fursa ya kiuchumi inayoweza kumsaidia katika maisha yake. Kwa hiyo kutoka kwake ni msiba kwa sababu Mwenyezi Mungu amemkatiza kabla ya kufikia ile ndoto yake. Lakini kama ndiyo mambo aliyompangia Mwenyezi Mungu kwamba yafikishe hapo, basi nadhani kwa kuwa alikuwa ameshaandaa vijana na vijana wengi walikuwa wameshamuitikia, tunachowaomba ni kwamba waendelee kuendeleza mawazo hayo, ni mawazo yaliyokuwa na nafuu kwa vijana, ili waache kukaa wakilalamika lalamika. Kwa hiyo tuwatakie subira famili nzima na watu wote, na sisi kama viongozi wa dini tunawaambia watu kwamba tumseme Ruge kwa kiasi chake, tusije tukapindukia, kwa sababu unaweza ukapindukia ukasema maneno ambayo tena nayo yako juu ya uwezo wa Ruge asingeyaweza, kama kufa. Kifo kimepangwa na Mwenyezi Mungu alivyomleta, na kila mmoja amempangia muda wake wa kuishi na kuondoka. Kwa hiyo tunashukuru Mwenyezi Mungu kwamba amempenda, basi tumuombee, yeye ndiye anajua juhudi zake alizokuwa akizifanya katika dunia hii.
Kwa jina naitwa Alhaji Abubakari Swedi Kagasheki, ni mwenyeji wa hapa Bukoba mjini, mwenyekiti wa BAKWATA mkoa wa Kagera na ni mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi wilaya ya Bukoba mjini. Ruge Mutahaba namzungumzia kwa masikitiko makubwa, kwani ametutoka akiwa bado kijana mdogo ambaye alikuwa amejitahidi kuonyesha njia vijana katika washughulike na maisha yao wajiendeleze. Kitu ambacho amefanya kikubwa ambacho sio cha Bukoba tu, ni cha taifa zima, ni kwamba alikuwa ameweka hali ya chachu katika vijana waweze kukaa bila kuwa nalalamika, wajishughulishe na kazi.